Kinachofanya mbishani sana nini hapa?
Kinachofanya
Hujapendezwa na jezi au
sio kwamba jezi mbaya, jezi nzuri, ila kitu kimoja, sisi unajua wanayanga tunapenda kitu fulani hivi, so chenye maana mengi.
Kitu gani? Kitu gani za kitu fulani ndo kitu gani?
Ye Sheria Ngoyi pale anaangalia maana, ila sisi tunaangalia uzuri wa jezi. Kwa mfano, umeona ile jezi ilikuwa yenye ramani ya Afrika ile pale. Kwa nini unajua kwa sababu gani haijaishi ile pale? Kwa sababu ni mbaya. Jezi iliyoishi ile yenye mstari hapa kati, ile wanasema hawa watu kwa sababu gani tumeipenda, ni nzuri. Tumeiona kwa macho, tumeiona kwenye nanili, kwenye simu. Tunaisubiri tuiangalie kwanza kwa macho na afu then ndio tutatoa, kwa sababu wanakwambia
Jinsi ulivyoiona kwenye simu vipi, umeionaje?
T-shirt ni nzuri, ila tunataka Waswahili wanakwambia usimalize maneno. Umeona? Na ndio maana tumalize maneno, tunaisubiri tuiangalie tukiishika hivi.
Je, ina ubora?
Je, ina ubora tunautaka sisi wana Yanga?
Uzi umetoka aina tatu, kuna mweusi, kijani na njano. Upi sasa kwa jinsi ulivyouona pale, upi umekuvutia kwa rangi, sio kwa ubora?
Mweusi na balaa. Mweusi hatari.
Mweusi mzuri na njano.
Mweusi na njano, lakini ule kijani mimi hata pale hata mambo kibao kaeka kijani.
Kaweka mambo mengi sana mengi sana. Ule uzi wa kijani na mambo mengi.
Mambo gani?
Yaani uzi mzuri ni ule mweusi na ule wa njano unang'aa, hata ukiona kwa sababu amevaa inapendeza. Sasa ile nyeusi wametisha, ile ya kijani ile kaweka vitu vingi sana, ni sheria kazidisha.
Vitu gani sasa vipi ambavyo vimekuchosha wewe
Tumeona pale kuna kama lamani, sijui kuna ile sanamu la askari, sijui la daraja, sijui la posta, yani vitu kibao kibao vile. Yani kama kazidisha sana, mbwembwe zikawa nyingi sana. Ila jezi kali kabisa, yani ile ya njano.
kwenye jezi?
Yani ile ya njano jezi kali, jezi kali pia ile pale ya nyeusi. Yani ukivaa unaonekana kama umevaa. Ila mimi ya kijani ile sijaipenda.
Sasa jezi tumeambiwa hapa zinaanza kuuzwa kesho, leo hazipatikani. Kwako umeipokeaje?
Ila kwangu naona kama ni usumbufu kwa sababu sisi wenyewe tumetoka mbali. Mimi naishi Tabata. Nimetoka Tabata nimekuja hapa kwa sababu kwenye official page za Yanga wameandika kwamba jezi zinaweza kuuzwa rasmi lini? Leo hii. Sasa nafika hapa tumesoma kutoka kule na kuja hapa nakuta naambia jezi mpaka lini? Kuanzia kesho. Sasa kidogo watuvunja pia moyo. Bwana angekuwa direct moja kwa moja bwana, jezi zinauzwa kuanzia siku fulani muda fulani. Yaani weka clear mapema kabisa. Ile kutusumbua sisi tunatokuja huko mapema na kuja siku kama leo naambia jezi mpaka kesho.
Kwa hiyo umeshaambiwa kesho saa 3 zinapatikana.
Ni usumbufu.
Kesho wewe saa ngapi unatia mguu hapa?
Mimi kesho saa 1 kamili niko hapa. Ndapanga mstari kuanzia hapa saa 1 kamili mpaka nihakikishe nipate hiyo jezi. Hasa ile jezi ya njano au nyeusi, yani inasubiria kwa hamu sana.
Kwa unakuja kununua jezi mbili.
Yaani kati ya njano na nyeusi chagua moja wapo, kati ya yani nyeusi au ya njano.
Kwa mtu akitokea akupe ile ya kijani ile upokei.
Mapema ndaichukua. Sio kama ni jezi mbaya, ni nzuri kwa sababu hamna jezi ya Yanga ambayo ishakuwa mbaya, hapana. Jezi yote Yanga ikitoka inakuwa iko nzuri na quality na ubora. Hata ukivaa na kutoka. Lakini mimi nilivyoona kabisa jezi ambayo ndaichukua mimi itakuwa hata hii ya njano au jezi nyeusi. Yaani zimetulia, zinang'aa. Hata ukivaa jezi kabisa nimevaa jezi ambayo inaeleweka.
Shukrani sana.
Asante sana.